Milioni 500 ni fedha kutoka serikali kuu ambazo zililenga kujenga majengo sita. Kati ya majengo sita, jengo la OPD liliweza kukamilika. Shilingi 286,985,890 ni mapato ya ndani. Fedha zililenga kukamilisha kazi ambazo hazikukamilika kwenye majengo sita: kujenga njia za kupita wagonjwa, ujenzi wa kichomea taka, shimo la kutupa kondo la nyuma na uzio kuzunguka eneo la mradi. Kiasi cha shilingi milioni 8,012,000 ni fedha zilizotokana na nguvu za wananchi ambapo zilitumika kusafisha eneo la mradi, kuchimba msingi, kuchangia tofali kwa ajili ya jengo la OPD, maabara, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia maiti. Kazi zilizotekelezwa na kukamilika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kazi zilizotekelezwa na kukamilika katika kituo cha afya Chiwezi ni ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara, jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto, jengo la kufulia nguo, jengo la kuhifadhia maiti, njia za kupita wagonjwa, shimo la kutupa kondo la nyuma, uzio kuzunguka mradi na kichomea taka. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mradi huu unategemea kuwahudumia wananchi 10,540 wa kata ya Chiwezi na kijiji cha jirani Nchindi kilichopo halmashauri ya wilaya Momba na kata ya Ipunga iliyopo halmashauri ya wilaya Mbozi. Kukamilika kwa mradi huu kutawapunguzia wananchi umbali wa kufuata huduma za afya kituo cha afya Tunduma kilichopo mjini Tunduma, kata ya Majengo na hospitali ya mji Tunduma iliyopo kata ya Mpemba.
Tunduma ni mapambano dhidi ya malaria, na mbele yako unawaona ni baadhi ya wawakilishi wa kina mama wajawazito pamoja na watoto ambao wao ni wanufaika wetu wanaopata vyandarua. Lakini pia afua nyingine ya pili tunayoitekeleza kama halmashauri ni upuliziaji wa viwadudu katika madimbwi ambayo yanakuwa na vimelea vya malaria.
Lakini pia huku ndani pia kuna huduma ya wale wengi ambao imani zao ndogo ndogo, basi wanapaswa kwenda kuangalia katika eneo hilo kwamba mna huduma hata ya kuoshea maiti. Naomba jipigeni makofi mitaani. Sasa mimi sikuweza kwenda kwenye jengo la maiti kwa sababu niliingia nikaanza kuwa na uga. Sasa nikisema pengine sifike hata tarehe 14 ya mwezi wa 10. Sasa niwaombe nyinyi wana Chiwezi na nikuombe sana daktari na maana wilaya hii, wananchi hawa walioko hapa wasije wakaondoka bila ya wengine kujionea nini ndani ambacho kimefanyika. Waingie kama ni kwa mmoja mmoja, waingie hata kwa makundi, kwa watu 10 ama 5, ili mradi waondoke hapa waone kwamba kweli Mwenge wa Uhuru umeweka matumaini. Lakini katika kwenda kukagua huko, wasiache kupelekwa kwenye jengo lile la mochwari la maiti kule, waone maiti anahifadhiwa wapi na anaoshewa wapi, ili wakirudi wakaone kwamba kila mmoja aanze kumtaja Mungu kila siku, wajue kwamba Mungu yupo ndani ya taifa letu. Afya oye! Maendeleo safi! Safi. Na jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hii naliomba kwa heshima kubwa kwamba leo hii hapa tulipo hivi nazungumza kwamba kuna mama huku anaendelea kupatiwa huduma ya kujifungua. Niwaombe sana ndugu wananchi mlioko hapa, kila mmoja kwa imani aliyokuwa nayo, tumuombee mama yetu huko aweze kujifungua salama kwa usalimini na amani. Lakini pia atakapojifungua, mimi ninaombe mambo mawili. Akijifungua mtoto wa kike, basi huyo mtoto tuwaombe wanafamilia aite jina la Samia, naomba pigeni makofi. Akijifungua mtoto wa kiume, kwa sababu mimi kuna mahala nilienda tayari nalo jina huko. Sasa akijifungua mtoto wa kiume kati yetu sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, nitaomba aitwe jina la Aziz. Naomba pigeni makofi mitano. Sasa mawili hayo, wakitokea mapacha, nadhani tutakuwa tuko safarini, taarifa tutazipata, tutasema aitwe nani.